Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Blue Monday, Jumatatu hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe 26 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida Jumatatu leo tunaanza na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekend ambao ndio linakuwa liko juu hapa, basi tunaanza nalo hili hapa pamoja na magazeti ya michezo pamoja na udaku, afu tunaingia katika magazeti ya Hard News. Mpenzi mtazamaji, basi Ijumaa Weekend leo nakwambia Uwoya pamoja na Lavalava sio siri tena. Anakwambia kikao cha dharura Moni pamoja na Harmonize, anakwambia wakati akisubiri kujifungua Zari ampa vitisho Tanasha. Ripoti maalum wanakwambia chanzo cha vifo vya mapema mjini chatajwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia kafuri za mtoa Ambalulu, kufuli za mtoa Ambalulu. Wanakwambia lini alipuka kuitwa mdangaji. Wanakwambia rais wangu JPM wakichomoa mpira na kufa. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakwambia miujiza ya bao la Balinya, wanakwambia Zahera aanika ukweli, asema kazi ndo imeanza. Wanakwambia pia hapa si bure kuna mkono wa mtu. Wanakwambia dili la Sanchez pasua kichwa. Wanakwambia Chirwa mbona bado Yanga yavunja mwiko kafu. Wanakwambia Feitoto sasa ajishtukia. Katika Mwanaspoti ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia PSG ya mtaka Zaha za nafasi ya Neymar. Wanakwambia Man City moto chini. Gazeti la Bingwa wao wanakwambia Man City ya noga ugenini yaishusha Arsenal. Wanakwambia Balinya Ozil imekuwaje tena, wa Yanga gumzo Uganda. Wanakwambia FIFA yaibeba Yanga CAF. Wanakwambia Zahera meno nje atamba waliokuwa wakichonga watakoma. Mwakalebela alichowafanyia Township Rollers hawatawasahau milele. Pia nakwambia miguu ya Pogba Neymar inahitajika kuiokoa Madrid. Wanakwambia Dudu Baya amrudia Mungu. Wanakwambia kutolewa mabingwa Afrika. Anakwambia Kotei Okwi watajwa Simba. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia huyu Puki weka mbali na watoto, pisha njia. Man City ya noga ugenini yaishusha Arsenal EPTL. Gazeti hili hapa la Mwananchi. Sasa tuna katika magazeti ya Hard News anakuambia matukio yaliyotawala sensa huko Kenya. Anakuambia Rais Liberia waanza kuwa chungu urais Liberia waanza kuwa mchungu kwa George Weah. Wanakuambia masharti ya uchaguzi wa serikali za mitaa usipime. Pia anakuambia mahakama kuu kutoa uamuzi pingamizi la awali dhidi ya Lissu. Pia anakuambia Simba yaanza ligi ya mabingwa, naibu waziri atatua mgogoro wa ardhi wa miaka 15 Tabora. Polisi Temeke wazuia dhamana ya viongozi wa ACT Wazalendo. Wanakuambia mwanafunzi aeleza alivyokataliwa hospitali tatu baada ya ajali ya moto. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia kocha Songo afichua siri kipigo Simba, Zahera atamba kuingoa Zesco. Gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia kila siku saba wakimbizi 2000 kurejeshwa Burundi, wazazi watakiwa kuogesha watoto kubaini ukatili wa kingono. Wanakuambia utaratibu urejeshaji wa ndege waanza awamu ya kwanza UDOM UDSM waenda 8000. Simba sio riziki CAF wanakuambia kanuni za uchaguzi zaibua hisia tofauti. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Miss Tanzania kutumia Kiswahili kitaifa, Simba sio riziki CAF. Wanakuambia timu ngeni zaanza vizuri ligi kuu bara. Gazeti la Nipashe wanakuambia amuua mke wake kwa shoka kwenye wenye hasira kali wa mchoma moto. Wanakuambia sakata la ATCL, jopo la wanasheria la tua Afrika Kusini ni kuifuatilia ndege iliyokamatwa nchini humo kwa amri ya mahakama. Wanakuambia wakimbizi 2000 sasa kurejeshwa kila wiki. Vyama vyaeleza hofu kanuni za uchunguzi serikali za mitaa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Kilichoiua Simba Taifa kazi kwa Yanga Azam. Kiungo mkabaji shida Zahera kuelekeza hesabu kwa Lwandamina huku Darijage akipiga hesabu. Mtanzania wanakuambia wagonjwa 26 wa moyo kutoka Zanzibar wafanyiwe upasuaji. Haikuwa bahati, wanakuambia kushikiliwa ndege ATCL. Waziri afanya vikao hadi usiku wa manane. AG waongoza jopo la mawakili wa serikali Afrika Kusini. Wanakuambia hatima ubunge wa Lissu ni leo. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Bebe Hale watarajia mtoto, haikuwa bahati, Simba yatupwa nje ligi ya mabingwa ikionyesha kiwango bora. Hapo nakwambia Zahera anika siri za kuifurusha Township. Gazeti la Majira wao wanakwambia Nabii Joshua apewa maono mapya kuombea ulipaji wa kodi. RC aipa siku 14 halmashauri kurejesha 20%. Mbunge ashtukia mbinu zinazosukwa kukwamisha. Jopo la wanasheria latua Afrika Kusini. Waziri asema kitendo hicho kimewasikitisha Watanzania wengi, afafanua kwamba wanachukua hatua ili iachiwe haraka. Wanakwambia waziri wa dini, viongozi wa dini wahoji ripoti ya ajali Morogoro. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Wema awatolea povu wanaomdisi mwili wake. Anapia pia Pilali aipiga tiko Urusi. Pia nakwambia goli la ugenini la waondosha Simba ligi mabingwa Afrika. Anakwambia vigogo Yanga Azam wasema njia nyeupe makundi. Gazeti la Uhuru wanakwambia kivuko cha bilioni 5.3 neema mpya kwa wananchi wa Mafia. Pia anakwambia hapa msajili afunguka mambo mazito, vyama vya siasa aagiza hesabu zilizokaguliwa ziwekwe hadharani, avionya kutokiuka sheria uchaguzi serikali za mitaa. Anakwambia uvuvi haramu umebaki historia. Anakwambia wakimbizi wote lazima waondoke. Polepole awashukia watendaji maji kilimo. Katika ukurasa wa nyuma panakwambia wachezaji Yanga Sport Club walamba mamilioni. Anakwambia Tanzania nje CECAFA. Anakwambia UD Songo ya iduaza Simba. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakwambia vigogo ACT Wazalendo Lindi wahojiwa na polisi, ni huzuni inauma sana. Lissu aliweka taifa roho juu, hatima ya kesi yake kujulikana leo. Pia nakwambia Magufuli awaita watendaji kata huko ya Ikulu. Serikali yazidi kujipanga kukwamua ndege yetu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Dudu Baya aondoka aokoka rasmi. Wanakwambia Lipuli FC Kamwene asubuhi tu VPL. Hapo anakwambia ni huzuni inauma sana, Yanga yarejea kibabe. Twende katika gazeti la Jiji. Gazeti la Jiji wanakwambia kaya 13 ziondoke eneo la wafugaji Tabora. Huyo ni Angeline Mabula anakwambia DC Muro aagiza baa zifanye biashara saa 24 bila kikomo. Harmonize kusepa WCB gumzo anga la muziki. Anakwambia Kiswahili sadiki cha muibua waziri wa Mkapa. Ndugai ataja nondo 15 utendaji wa JPM. Anakwambia azungumzia mafisadi na utekelezaji wa ilani CCM, asema serikali imethubutu kukuza uchumi. Anakwambia Gaudensia Kabaka atema cheche. TANESCO kuokoa bilioni 13.1 huko Kigoma. Anakwambia Shamte ACT Wazalendo ijifunze Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Solskjaer adai mwamuzi kawanyonga. Yanga kuivaa Zesco ligi ya mabingwa Afrika. Simba yakosa bahati yatolewa na UD Songo kwa bao la ugenini. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo magazeti nikwambia kuandalia siku ya leo Jumatatu njema kabisa hii hapa ya tarehe 26 mwezi huu wa tano, mwezi wa 8 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida.